Wenyeji wa wodi ya Kakrao katika kaunti ndogo ya Suna Magharibi wametoa onyo na tahadhari kwa wahalifu wanaovamia wenyeji kwa kutumia mapanga kuwa chuma chao kimotoni. Wakizungumza katika hafla iliyowaleta pamoja kutatua hali ya usalama ambayo imekuwa ikiendelea kuzorota katika wodi hiyo, wenyeji hao waliomba maafisa wa usalama kutilia maanani upigaji doria kama njia ya kukomesha uvamizi katika maeneo hayo. Wenyeji hao walielekeza kidole cha lawama kwa wenzao wanaotetea wahalifu hao na kuhimiza kuwasilisha ujumbe kwa maafisa wa usalama licha ya kuchukua hatua mikononi mwao. Mkutano hiyo inajiri baada ya watu 18 kushambuliwa na kuachwa na makovu ya majeraha mbalimbali kupitia ukali wa panga.
Need a police post here so that they can respond rapidly to those kind of situations. And then we also request that if the police station can have a new vehicle, because they are complaining that they have an old vehicle which has been down, it has been grounded for a while. So they need those kind of support. And I believe that we'll have some discussion with the county commissioner so that we see how we can solve the insecurity in this area.
Hii hali ya usalama tuuanzishe katika familia zetu. Kila mtu alinde watoto wake. Kila mtu, familia yako linda watoto. Chunga, unajua mtoto yangu ako wapi saa hii na anaenda wapi. Sawa sawa. Hiyo tunaomba wazazi, kwa sababu wazazi watatusaidia sana. Wakati watoto hawa wadogo miaka 13 mpaka 18 ndio wanafanya maneno kama haya. Huwezi amini ya kwamba mtoto anafanya kazi hiyo na mzazi analala kwa nyumba. Kwa hivyo tunahimiza wazazi, kama mtoto wako ni mbaya, tafadhali report hii maneno.